Virusi vya korona vilitokea Disemba mwaka 2019, lakini tayari dunia nzima inakabiliana na janga hili la COVID-19. Kwa wengi ugonjwa huu unajitokeza nguvu yake ikiwa ya wastani tu, lakini baadhi ya watu hufa. Lakini je, virusi hivi vya korona vinaathiri vipi mwili? Kwa nini baadhi ya watu wanakufa na je, tiba yake ikoje? Ili kupata majibu ya maswali haya, usisahau kusubscribe katika chaneli hii. Sasa tuangalie muda wa kutamia wa kirusi cha korona. Hiki ni kipindi ambacho kirusi kinajiimarisha kwenye mwili. Kirusi huingia kwenye seli zinazotengeneza mwili na kuziteka nyara. Corona virus inayojulikana kama SARS-CoV-2 inaweza kuvamia kwenye mwili unapopumua, yani baada ya mtu mwenye virusi vya korona kukohoa ama kushika sehemu yenye virusi na kushika uso wako. Kwanza inaambukiza seli za kwenye koo lako, njia ya kupumua na kwenye mapafu, na kuzibadilisha kuwa sehemu ya utengenezaji wa virusi hivi vya korona na kuzalisha virusi vingi vipya ambavyo vinaenda kuathiri seli nyingi zaidi. Katika hatua hii bado unakuwa hujaanza kuumwa, na kuna baadhi ya watu ambao hata hawaoneshi dalili zozote kabisa. Kipindi hiki cha kirusi kutamia, muda kati ya maambukizi na dalili ya kwanza kujitokeza yanatofautiana kabisa, lakini kwa wastani ni siku 5. Tuangalie nguvu ya virusi vya korona inapokuwa ya wastani mwilini, yaani virusi vya korona vinavyokuwa vina nguvu ya wastani katika mwili wako. Idadi kubwa ya watu inapitia kiwango hiki cha virusi vya korona. COVID-19 ni maambukizi kwa watu kati ya 8 na 10, na dalili zake zinakuwa sio kali sana. Dalili kubwa ni joto na kukohoa. Mwili unauma, koo linawasha na kichwa kuuma, vyote vinawezekana, lakini sio lazima dalili hizo kujitokeza kwa namna hii. Kuwa na joto na kujihisi vibaya tu kwa ujumla ni kwa sababu mfumo wa kinga unapigana na maambukizi hayo. Hii inamaanisha kwamba mwili unatambua umevamiwa na virusi na ni dalili kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa mwilini mwako. Kwa kutoa dutu za sitokini, yani cytokines kwa Kiingereza, kutoka kwenye baadhi ya seli za mfumo wa kinga ambazo zinaathiri seli nyingine. Zinafanya mfumo wa kinga kuendelea kurejea katika hali yake ya kawaida, lakini pia zinafanya mwili kuuma, kupata maumivu na homa. Kikohozi cha coronavirus mara ya kwanza huwa ni kikavu, na pengine hili ni kwa sababu ya seli zinazowasha baada ya kupata virusi. Baadhi ya watu hatimaye wataanza kutoa makohozi yenye seli zilizouliwa na virusi kwenye mapafu. Dalili zake zinatibika kwa mtu kupumzika vizuri, kunywa maji mengi na kupata dawa za maumivu. Huhitaji kupata matibabu maalum hospitalini. Hatua hii itadumu kwa takriban wiki moja, hatua ambayo wengi hupata afueni kwa sababu mfumo wa kinga umekabiliana na kirusi. Hata hivyo, baada ya hatua hiyo, baadhi ya watu hali zao huzorota zaidi na kuonyesha dalili kali za kirusi hiki cha COVID-19. Hadi kufikia sasa, hiki ndicho kinachofahamika kutokea katika hatua hii, ingawa kuna baadhi ya tafiti zinazoonyesha kwamba ugonjwa huo unaweza kusababisha dalili za homa zaidi kama vile kuwa na mafua pia. Sasa tuangalie kinachotokea mwilini mtu akiwa katika hali mbaya zaidi. Ikiwa ugonjwa huu utaendelea, hilo litakuwa ni kwa sababu ya mfumo wa kinga kutumia nguvu nyingi katika kukabiliana na kirusi hichi cha korona. Kemikali zinazotolewa mwilini zinasababisha uvimbe, na hii pia inategemea na kiwango cha athari. Uvimbe mkubwa unaweza kusababisha uharibifu mkubwa kwenye mwili. Kirusi hiki kinasababisha ukosefu wa uwiano wakati mfumo wa kinga unakabiliana na kirusi, kunakuwa na uvimbe kwa kiasi kikubwa, lakini vile hili linavyotendeka bado haijafahamika, amesema Dr. Nathalie McDermott kutoka chuo cha King College London. Sasa tuangalie kufura kwa mapafu, kunafahamika zaidi kama pneumonia. Iwapo ingewezekana mtu kusafiri kupitia kwenye mdomo, basi angalifika kwenye mapafu na hatimaye kuishia kuwa kwenye vifuko vidogo vya hewa. Hapo ndipo oksijeni inapokwenda hadi kwenye damu, huku hewa chafu ya carbon dioxide ikitoka nje. Lakini kwa pneumonia, vifuko vidogo vya hewa vinaanza kujaza maji na hatimaye vinafanya mtu kuwa na matatizo au kushindwa kupumua kabisa. Baadhi ya watu huhitaji mashine za kuingiza hewa safi mwilini kusaidia kupumua. Hatua hii inasemekana huathiri asilimia 14 ya watu kulingana na data Kutoka Uchina. Tuangalie ugonjwa wa korona unapokuwa katika hali ya hatari zaidi. Inakadiriwa kuwa 6% ya visa vya ugonjwa huu huwa katika hali mbaya zaidi. Hadi kufikia hatua hii, mwili unaanza kushindwa kukabiliana na kirusi cha korona na kuongeza uwezekano wa mtu kufa. Mfumo wa kinga ya mwili kwa sababu unaanza kushindwa kufanya kazi na kusababisha madhara mwilini. Pia unaweza kusababisha mshtuko wa moyo wakati shinikizo la damu linaposhuka hadi kiwango cha chini kabisa na viungo kuacha kufanya kazi inavyotakiwa na hatimaye kushindwa kabisa. Hapa unakuwa na matatizo makubwa ya kupumua yanayosababishwa na kufura kwa mapafu na kufanya mwili kukosa hewa safi ya oksijeni inayohitajika ili uweze kupumua. Hali hii inaweza kufanya figo kuacha kufanya kazi kuanzia usafirishaji wa damu na kudhuru utando wa utumbo. Kirusi hicho kitakuwa kimesababisha kiwango kikubwa cha uvimbe na muda wote unaweza kufa kwa sababu viungo vingi sasa vinakuwa vinashindwa kufanya kazi. Daktari Bharat Pankhania amesema. Na ikiwa mfumo wa kinga utashindwa kuwa imara wakati wa kukabiliana na virusi vya korona, hatimaye virusi vitasambaa katika kila sehemu ya mwili na kusababisha madhara makubwa. Mgonjwa akitibiwa kwa kutumia mashine ya ECMO inayoingiza oksijeni kwenye damu na kwenda maeneo mengine ya mwili kama vile moyo. Tiba katika hatua hii, virusi vitakuwa vya kiwango cha juu sana na huenda ukahitaji kutibiwa kwa kutumia mashine ya kusukuma damu hadi maeneo mengine ya mwili kama moyo. Hii ni njia mbadala inayosukuma damu nje ya mwili kupitia mrija mnene na kuingiza hewa ya oksijeni, kisha inarejesha tena damu mwilini. Lakini hatimaye madhara haya yanaweza kusababisha kifo wakati ambapo viungo vitashindwa kabisa kuendesha mwili wako. Watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza, hivi kifo cha kwanza cha mgonjwa wa kwanza wa korona kilikuwaje? Tuangalie kifo cha kwanza tangu vitangazwe visa vingi vya korona duniani. Madaktari wameelezea vile baadhi ya wagonjwa walivyokufa licha ya kwamba kinga yao ilikuwa inahitaji kupambana kabisa na virusi hivi. Wagonjwa wawili wa kwanza waliokufa katika hospitali ya Jinyintan mjini Wuhan nchini China, kulingana na jarida la kitabibu la Lancet, walikuwa katika hali nzuri, ingawa walikuwa wavutaji sigara kwa muda mrefu na hilo likasababisha kudhoofika kwa mapafu yao. Wakati mwanamume wa kwanza mwenye umri wa miaka 61 alikuwa anafikishwa hospitalini, tayari alikuwa anaugua nimonia. Alikuwa na matatizo ya kupumua na licha ya kwamba aliwekwa kwenye mashine ya kusaidia kuingiza hewa safi, mapafu yake yalishindwa kufanya kazi na moyo wake ukaacha kupiga. Mwanamume huyo aliaga dunia siku ya 11 tangu alipofikishwa hospitalini. Mgonjwa wa pili mwenye umri wa miaka 69, mwanamume pia naye alikuwa na matatizo ya kupumua. Aliingizwa kwenye mashine ya kusaidia kusukuma damu ya ECMO, lakini hili halikusaidia. Alikufa kwa sababu ya nimonia. Alipata mshtuko wa moyo shinikizo lake la damu liliposhuka chini zaidi. Ili kupata taarifa zaidi, usisahau kusubscribe katika channel hii. Utakuwa unapata taarifa nyingi mpya ambazo zitakuwa zinajitokeza. Mtoa makala wako si mwingine ni mimi Dunia Patrick. Asante.